Naye jana na tumeona mingi ya faida ambayo kwamba tumestafidi kutoka kwake. Inshallah tunaendelea kuwa naye mpaka siku ya Alhamisi biidhnillah. Mwenyezi Mungu ampe umri na afya, tuzidi kustafidi kutokamana na ilmu yake inshallah. Na pale pale pa Suratu Tahrim ndipo atakapoendeleza inshallah. Kwa hivyo tukae kwa makini, tutege masikio ya nyoyo zetu ili tupate kustafidi. Lakini kabla darsa ianze, tutasomewa matayasar na fadilati Sheikh Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. قوله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. السادة المستمعون، aya ya kwanza katika Suratu Tahrim, na kama namna tulioashiria jana kwamba Qur'ani yote yatuonyesha adhamatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yule aliyoambiwa wakana fadlullahi alayka adhima. Na si rahisi kwamba labda waweza ndani ya Qur'ani ukafahamu adhama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ile Qur'ani yenyewe huijui, huifanyii tadabbur. Na wengi tusoma Qur'ani bila ya kujua maani al-Qur'an, bila kuwa na tadabburi na Qur'an. Kwa hiyo nisabu ala qira'atina lilQur'an, Kule kusoma kwetu nuthabu ala dhalik, tupata thawabu. Lakini je, lengo ni thawabu tu? Tumepata thawabu, lakini yale tunayoyasoma pengine kuna awamir ilahia hatuzielewi, kuna nawahi ilahia hatuzifahamu. Hapana, Qur'ani imeteremshwa kwa malengo, na ni dharura malengo kama hayo tuyafahamu. Ikiwa kuna awamir tuzielewe, ikiwa kuna nawahi tuzifahamu. Kwa hiyo Qur'ani bila kwenda sana ndiyo almasdaru alawwal yenye kutuonyesha adhamatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Hapa narudi kwa ulama ulumi alquran, wanawazuoni wa ulumi alquran wasema inna nuzula alquran alkarim ala qismain, qismun nazala ibtidaan wa qismun nazala aqiba hadithatin au sual. Qurani hii na aya zake hizi 6236, Qurani hii na ajizaki zake ambao kwamba ni 30, Qurani hii na yaliyomo ndani ya Qurani, ulama watuambia inna nuzula alquran alkarim ala qismain, kuteremka Qurani iko katika vigawanyo viwili. Qismun nazala ibtidaan, kuna kigawanyo ndani ya Qurani au kuna sehemu ndani ya Qurani nazala ibtidaa, iliteremka ibtidaan. Nini maana ibtidaa? Maana hakukuwa na suala aliloulizwa Mtume, hakukuwa na tukio fulani limetukia likahitajia bayani, tukio kama lile ndio Qur'ani ikateremka lilbayan. Nazala ibtidaan, Mwenyezi Mungu aliteremsha tu. Qismun nazala ibtidaan wa qismun nazala aqiba hadithatin au sual, na kuna sehemu nyingine ndani ya Qur'ani iliteremka baada ya haditha, kuna tukio fulani lilitukia, Qur'ani ikateremka kubainisha hukumu ya tukio lile, au kuna suala fulani aliulizwa Mtume, Qur'ani ikateremka kubainisha suala lile, jawabu lake ni kadhaa. Ukiipeleleza Qur'ani iko namna hiyo. Saa nyingine kuna wengine unapomsomea sura au aya kwambia sababu nuzul, sio Qur'ani yote kwamba ina sababu nuzul, si kila sura kwamba ina sababu nuzul, wala si kila aya kwamba ina sababu nuzul. Qismun nazala ibtidaa, kuna nyingine imeteremka ibtidaa, hakuna sababu, hakuna suala, imeteremshwa. Lakini vile vile iko ndani ya Qur'ani ambayo kwamba haikuteremka ila baada ya haditha, haikuteremka ila baada ya sual. Sasa ndio saa nyingine utasikia mufassirun, utasikia mashekhe kwamba sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu nuzuli hadhihi sura. Wewe fahamu kwamba si kila aya kwamba ina sababu nuzul, wala si kila sura kwamba ina nini, ina sababu nuzul. Hii ni katika Qur'an kwamba sababu nuzul kwa zile ambazo kwamba zina sababu nuzul, imma ayatan au suratan. Tukienda kwenye hadithi utasikia sababu al-maqul. Hadithi haiambiwi sababu nuzul, hadithi huambiwa sababu al-maqul. Na vile vile hadithi nayo katika hali hii kama Qur'ani, kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallama qala habtidaan, alizisema tu, lakini kuna nyingine ni aqiba haditha au sual, ni baada ya tukio ndio Mtume akasema, baada ya suala ndio Mtume akasema. Sasa hadithi ikiwa ni baada ya tukio au baada ya suala, huambiwa sababul maqul, sababu ya kusemewa ilikuwa ni nini, kama kule tulivyosema sababu nuzul. Sasa hii sura tulionayo au aya hizi zina sababu nuzul, kama tulivyobainisha, ma nazala ibtidaan wa ma nazala aqiba haditha au sual. Kulikuwa na haditha, tukio ambalo tukio hilo tutalibainisha, ikawa ndiyo sababu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha aya hizi akimwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya ayuhan nabiyyu Lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi marlata azwajik wallahu ghafurur rahim. Mtume alayhi salatu wassalam ndiyo mwenye kuhutubiwa na khitabu ya Mola amwambia lima tuharrim, kwa nini waharamisha ma kile ambacho kwamba ahalla Allahu lak, Mungu amekuhalalishia. Lima tuharrim. Wajua kila mmoja ana usulubi yake. Kuna mwingine pengine aweza kwa siku moja akakufasiria aya 10. Yeye uangalia dhahiru al-alfadh, haangalii, ni uslub, walikullin uslubu. Lakini mimi uslubi yangu napenda uchambuzi, tubainishe kalimatan kalima, kisha ndio tuingie katika maani. Hii ni uslub, walikullin ikhtiyaruhu walikullin uslubuhu, kila mmoja ana chaguo lake, ana na uslubi yake. Mtume aambiwa lima tuharrim, kwa nini waharamisha? Tutabainisha sababu kuna tahrim ambayo kwamba yuqabiluhu alhalal, kinyume chake ni tahlil. Tukisema tahrim tunasema nini? Tahlil, ili vile vipate kwenda sambamba kwa lugha za kileo. Tukisema alhalal tunasemaje? Alharam, ili matamshi yapate kuoana, yapate kwenda kwa uzuri. Kwa hiyo kuna tahrim ambayo kwamba kinyume chake ni tahlil, kuharamisha ambayo kinyume chake ni kuhalalisha. Na kama tunavyoelewa, mwenye kuharamisha ni Mwenyezi Mungu Subhana, au mtume kwa kubainishiwa ni Mwenyezi Mungu Subhana, na mwenye kuhalalisha vile vile ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mtume kwa kupokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mlango huu haukuachiwa mwingine, mlango wa kuhalalisha, mlango wa kuharamisha. Na kujua kitu kwamba ni halali au ni haramu, ulama wamefahamisha ima itakuwa kuna nassun sarih imefunua wazi, mathalan hurrimat alaykumul maytatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla bihi lighairi llah au wama uhilla lighairi llahi bih. Hapa utaona ni sarih, hurrimat, hakuna ta'wil kwamba hurrimat, mumeharamishiwa. Na tahrim kinyume chake ni tahlil. Lakini hii tahrimu iliyoko hapa maana yake ni tahrim ambayo ni kinyume cha halali, au madha qala almufassirun fi maana at-tahrim huna, lima tuharrim, kwa nini waharamisha? Ni kuharamisha kwamba si halali tena kwake, au ni tahrimu bil maana al-lughawi, kwa maana ya kilugha. Hizi alfadh mara nyingi tunaposoma katika vitabu vya lugha, na lugha ya Kiarabu kuielewa ndio ya kusaidia kuyafahamu haya. Tena sio lugha robo kilo gramu 50 ndio lugha yako, mulaqatu tariq uliosoma madarasa wataka kufasiria Qur'an, na ndivyo tulivyo. Lugha kama ule mmoja aliyokuwa Saudia. Kuna mmoja kule Saudia alikwenda kufanya kazi kwa bakhti, hakupata ofisi, akapelekwa shamba. Ikawa yeye hana dhiki, muhimu ni kazi tu. Shamba kule, na ule bosi ikawa kula wiki huja kuangalia shamba lake na maendeleo yaliyoko. Bas kapita fatara, dhurufu kidogo zikamzuilia hakuja, na kukashuka mvua kali sana. Mvua ile ikaharibu lile shamba lote. Kulikuwa na nyumba ya ule bwana ya kulala, ile nyumba ikavunjika na mvua ikaanguka. Kulikuwa na punda pale wawili, mmoja wake yeye kulizunguka shamba, mmoja ule bosi akija naye kupanda kuangalia punda wale walikufa. Sasa ule bosi alipokuja akiona mandhar ya almazraa imekuwa ni mingine, amuulize yule mfanyakazi wake, madha hadath, madha waqa, madha jara, kumetukia nini? Sasa ule Kiarabu hakipandi, sasa Kiarabu chake kama chetu, ikawa avuta matamshi ili amfahamishe yule bwana, hayasikiliza jawabu lake. Akamwambia almau saqata. Almau saqata. Ushaelewa almau saqata kusudia nini? Mvua imenyesha, lakini almau saqata ndio lugha aliyotumia. Walbaitu jalasa. Almau saqata walbaitu Jalasa, ndio nyumba imevunjika hiyo, walbaitu jalasa. Bas limebakia moja sasa, amfahamishe bosi nalo limekuwaje kuwaje, swala la punda wawili wale. Akamwambia hivi, wa anta himarun wa ana himarun mata. Shika Kiarabu hicho, na ndio Kiarabu chetu. Kisha Kiarabu kama hicho tunataka tufasirie Qur'ani. Amwambia almau saqata walbaitu jalasa wa anta himarun wa ana himarun mata. Yani punda wako unakuja ukipanda na wangu, basi wa anta himarun wa ana himarun. Lakini alimwambia lugha hiyo. Tusome Kiarabu. Juzi tulipokuwa katika ile musabaka hapa, ule maal nafikiri safiri wa Omani, moja lilosisitiza ni tusome Kiarabu. Vijana tunapohifadhisha Qur'ani, sisi wenyewe tunapohifadhisha Qur'ani, na tufanye bidii kuijua lugha ya Qur'ani, tufanye bidii kujua Kiarabu. Yule shairi wa Masri Hafidh Ibrahim ana maneno tamu kuhusu lugha ya Kiarabu, kwambia lughatul ajdadi hadhi rafa'a Allahu liwaha la talumni fi hawaha ana la ahwa siwaha lughatul ajdadi hadhi rafa'a Allahu liwaha fa'aidu ya baniha nahlatan tuhyi rajaha. Lugha ya Kiarabu ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, lima tuharrim? Tahrim kuna ambayo kwamba muqabiluhu tahlil. Je, mtumi jambo ambalo kwamba Mungu alimhalalishia aliliharamisha kwamba si halali tena kwake, au ni tahrim bil maana lughawi, kwa maana ya kilugha ambayo ni man'i? Unaposoma vitabu vya lugha saa nyingine kwamba hadha lafdhu maanahu fi lughati kadha wa maanahu fi shar'i kadha. Maana ya kilugha ni kadha, maana ya kisheria ni kadha, maana ya kilugha ni kadha, maana ya kiistilahi ni kadha. Haya ni masail ambayo kwamba natalaqaha fi lugha al-arabia. Tunaposoma lugha ya Kiarabu tupata vitu namna hii. Kwa hiyo ndio baadhi ya mufassirun wakasema kilo halalishwa ni Mungu huwezi kukiharamisha. Kilo halalishwa ni Mungu, alhalalu ma ahallahu Allah walharamu ma haramahu Allah. Halali ni aliyohalalisha Mungu na huwezi kuharamisha. Mungu asema ni halali, wewe wasema ni haramu. Mungu asema ni haramu, wewe wasema ni halali. Sasa ya ayuha nabiyyu lima tuharrim, kwa nini waharamisha? Ndio baadhi ya mufassirun wametuambia, baadhi ya mufassirin wasema lima tuharrim, kwa nini wazuilia? Tahrimu bimaana al-imtina. Hawakuifasiri ile tahrimu ambayo kwamba mukabili yake ni tahlil. Baadhi ya mufassirin na wengine wakaibakisha pale pale na wakaleta maneno na maelezo marefu. Lakini ya ayuha nabiyyu, ewe mtume, lima tuharrim, kwa nini waharamisha ma kile ambacho kwamba ahalla Allahu lak, Mungu amekuhalalishia. Ma huwa almuharram, alichokiharamisha hapa mtume ni nini? Kama tulivyosema kwamba aya hizi zina sababu nuzul, na tukariri kwamba si kila aya, si kila sura kwamba ina sababu nuzul. Aya hizo wanavyosema ulama tafsir wametaja sababain ithnain, wametaja sababu mbili katika ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Sababu hizi zilisababishwa ni wake za mtume, ambayo pia utaona mbele huko imekuja habari zao, na ndani tupata taalim kwamba mtu hatakiwa ni mkubwa namna gani, lazima atapata misukosuko na wanawake, hata uwe ni mkubwa namna gani. Aidhul Garni, mwandishi huyo wa Saudia, nimemsoma siku moja katika baadhi ya muallafati zake, na kila mmoja huathirika na mtakaye na atakacho. Mimi nimeathirika na Aidhul Garni yani bikulli saraha wa fi saraha raha, nimeathirika naye mwandishi wa Saudia, lakini ameniathiri sana na nimemsoma sana na namsoma sana. Aidhul Garni yasema ingelikuwa kuna nyumba yaweza kusalimika na mashakil, kuna nyumba yaweza kusalimika na matatizo, ingelikuwa ni nyumba za mtume. Lakini hebu isome tarikhi ya mtume na wake zake ndani ya majumba, kadhaa ya kadha wa kadha zilizotokea, Ili ujue kwamba nyumba yako na nyumba yangu haziwezi kusalimika. Sasa ni wewe tu uwe dereva mzuri, isiwe ni dereva na huku umeshika simu na barabara imejaa magari na nini, mara utaleta matatizo. Kuwa dereva makini. Ama kwamba hutopata matatizo, hilo usilifikirie, usifikirie kabisa. Saa nyingine mabarobaro na mawazo, mtu andika qaima, nitaka mwanamke ana sifa kadhaa, haudhi mume, hafanyi kadhaa, hana makuruhu, hana nini. Hayo yote we unayo, na umtaka mke ambao kwamba hana hayo, mtatakamana vipi? Kisha alipatikana wapi sasa mwanamke sampuli hiyo? Ule mmoja alikwenda kwa shekhe, amwambia shekhe, mimi nimekuja kwako, nyinyi mashekhe mkigonga nyumba yoyote kwa lolote mwakubaliwa, nitaka unitafutie mke mwenye sifa hizi. Kataja sifa zake, muwasafati zile na qaima amejaza. Yule shekhe akamwambia, sikiza, huyo mke unomtaka kwa sifa hizi, lau mimi nitampata, sitokutafuta wewe kuja uje kumuoa, nitamuoa mimi. Yani nitafute mke ana sifa mzuri zote hizi, istajma'ta hadhihi almuwasafat, kisha ya fulan taal, ya fulani taal, njoo. Hapana, nikimpata almar'a almustajmi'a lihadhihi almuwasafat, sitokutafuta wewe, nitamuoa mimi, wewe ni mke wangu. Kama nina mmoja atakuwa ni wa pili, kama sina atakuwa ndio mwenye. Vipi akhi bana? Sasa nyumba hizi nazo pia tuziangalie, na iwe kiangalizi kikubwa ni nyumba ya Mtume. Ulama wataja sababu mbili. Sababu moja ni Mariatul Qibtiyya, mwanamke huyu ambaye ni suria wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanawake kama tunavyojua, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Kuna azwaj na kuna milkul yamin, suria wale, kwa maelezo ambayo kwamba ulama fil fiqh alislami wametuelezea yule mwanamke milkul yamin suria, paka kuwa ni halali yako, kuwe na nini, kuwe na nini, kuwe na nini. Lakini Mtume alikuwa na huyu Maria al-Qibtiyya alikuwa ni suria wake. Na tofauti ya mume ya mke na vijakazi iko julikana. Vijakazi wana ahkami zao, wana hali zao ambazo kwamba zimebainishwa, wala hakuna idadi kwa huku. Huku tumeambiwa mathna wa thulatha wa ruba, lakini huku hakuna idadi, ni wewe utajiangalia. Tafasil ziko katika alfiqh alislami katika masala haya, lakini kisa cha Maria al-Qibtiyya, huyu Mtume alayhi salatu wassalam alipopeleka barua Masri kwa al-Muqawqis adhimu al-Qibti, lam yuslim wa lam yab'ud an al-islam, wanavyotuambia hakusilimu wala hakuwa mbali na Uislamu. Kuna wengine barua za Mtume alipopelekewa mazakuha waliztana tana. Kisra alitana barua ya Mtume, na Mtume alayhi salatu wassalam akaomba akasema, mazzakallahu mulkahu kama mazzaqa kitabi, Mungu auchane chana ufalme wake kama alivyochana barua yangu. Lakini Muqawqis alipokea kwa heshima ile barua na akafanya mambo mazuri kabisa ambayo tuelezewa ni mashekhe zetu na wanazuoni mara kwa mara. Na moja ni kwamba alimletea hadaya Mtume. Katika hadaya zile kulikuwa na wanawake wawili, mmoja ni huyu Maria al-Qibtiyya. Mtume alayhi salatu wassalam akamchukua Maria huyu akawa ni suria wake. Hana siku kama tulivyosema, hakuna idadi huku kwa tafsili ambazo kwamba ziko katika fikihi, na pengine tukiasikia haya mwingine leo ikawa hato wapumzisha mashekhe leo ataka kujua habari zilizoko. Taban kama ataka kuzijua utapewa tafsiri yake. Wako ho masuria kwa sasa, wako hakuna, utafahamishwa. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam siku moja ikatokea faragha, akaingia na kijakazi wake huyu Maria al-Qibtiyya ambaye ndio mamake Ibrahim ibn Nabi. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na vijana saba, sita wote aliwazana na Khadija. Ibrahim alimzana huyu Maria al-Qibtiyya, Maqibt wa Masri, wanaujomba. Ibrahim anaujomba kule, na wao tayari kawa wana nafasi fulani. Daktari Mbaraka kuna siku atakuja kuyabainisha hayo, muelewe, muesikie na muyafahamu. Mtume alayhi salatu wassalam akaingia nyumbani kwa Hafsa au kwa Aisha, riwaya zimekuja namna hiyo.
Na kijakazi chake huyu na suria wake huyu Maria. Hafsa, ikiwa ni Hafsa kwa riwaya zilizokuja nyingine, ikawa ametoka nyumbani kwake, ametoka chumbani kwake, amekwenda ziara ya watu wake, babake na wengineo. Akija Mtume bado yuko ndani pale na kijakazi chake huyu, suria wake huyu, na akajua kwamba kuna jambo limefanya nini, limefanyika tu. Kama Rasulullah fi yaumi wa ala firashi, yani umekuja na huyu suria wako kustarehe naye, fi yaumi, siku yangu, wa ala firashi, na yula firasha langu ya Rasulullah. Mwanamke zishampanda, na mwanamke tena hali zikifika hapo tena usiulize wewe. Fi yaumi wa ala firashi, akasema Hafsa aliyoyasema Hafsa. Bas ikabidi Mtume sallallahu alayhi wasallam tatyiban li nafsiha wa liqalbiha, akamwambia sikiza, nakupa bishara, mimi sitomkurubia tena yule, na akatumia lugha ya taharimu kwamba mimi na yule ndio abadan, bas halali yake. Lakini sasa kadhia ya mwanamke huyu ikafikisha mpaka hapo. Mtume alayhi salatu wassalam, ngine tuambia ni ilikuwa ni kwa Hafsa, ngine ni kwa Aisha, faliyakun ma yakun, lakini Mtume ikapatikana hali kama hiyo. Na kama tunavyokariri kwamba suria ni halali yako. Nakumbuka hapa pia kisa cha Abdullah bin Rawaha, na yeye pia siku moja alipata faragha na suria wake, na mkewe alikuwa hayuko. Alipokuja mkewe akamdirika chumbani, akamwambia ha, ndani ya rumu yangu yule kitanda changu. Akamwambia sikumfanyia chochote, ilikuwa ni story tu, ni habari. Akamwambia hapana, utulu alayya, kama hukumdara nisomee Qur'ani. Abdullah bin Rawaha akamwambia shahidtu bi anna wa'da Allahi haqq wa anna an-nara mathwa al-kafirina wa anna al-'arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-'arshi rabbul alamin wa tahmiluhu malaikatun kiramun malaikatul ilahi musawwimina. Kaambia sasa nimeamini, sababu alimsiamini mpaka nisomee Qur'ani, na ajua kwamba Qur'ani hasomi mwenye janaba. Sasa yule Abdullah bin Rawaha ili kujitatua akayasoma mashairi haya: shahidtu bi anna wa'da Allahi haqqun wa anna an-nara mathwa al-kafirina wa anna al-'arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-'arshi rabbul alamin wa tahmiluhu malaikatun kiramun malaikatul ilahi musawwimina. Mwanamke akakubali, sasa nimekubali kwamba hukufanya lolote, lakini si Qur'ani, amemsomea mashairi, si Qur'ani jamani, eh? Haya ni mashairi. Abdullah bin Rawaha alipoona amesalimika pale, akaenda kwa Mtume, akamwambia Rasulullah, leo umepatikana leo, haya kumekuwaje? Akamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam ma jara bainahu wa bainaha, yale yaliyopita. Basi wenye kuandika watuambia Mtume alayhi salatu wasallam kwanza alipomwambia akanitaka nimsomee Qur'an, Mtume ukamsomea? Akamsikiza Mtume, nilisoma hiki. Alipomsomea Mtume yale mashairi na yule mwanamke akaamini kwamba ni Qur'ani, Mtume aliteka sana, hata badat nawajidhu, mpaka magego yakadhihiri ya Mtume akaonekana, maana aliteka sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuteka ni kitu kiko. Wanazuoni, kuna mwanachuoni mmoja Abdallah Al-Khamis wa Saudia ameandika vitabu vina unwani hivi: mawaqifu baka fiha Rasulullah, mawaqifu dhahika fiha Rasulullah, mahala Mtume alolia, mawaqifu hazina fiha Rasulullah. Ni vitabu, kila unwani ni kitabu kamil. Mawaqifu dhahika fiha Rasulullah, mahala Mtume alimutika. Kiteko kina faida yake, kina, lakini na ziteko sangine pia zakatazwa kisheria katika hali fulani. Almuhimu ni kwamba Abdullah bin Rawaha lilitokea hili. Mtume alayhi salatu wasalam ikabidi amwambie, nimemharamisha ule, mimi sitomkurubia, la aqribannaha abadan, sitomkurubia milele, halali yake. Lakini kadhia sasa ya mwanamke akiwa ni Hafsa, akiwa ni Aisha, ikamfanya Mtume achukue maukifu hayo. Mola akamteremshia hizi aya. Umeona ni haditha hiyo, si sual, ni haditha. Ya ayuha nabiyyu, ewe mtumi, lima tuharrim, kwa nini waharamisha ma ambacho kwamba Ahalla Allahu lak, Mungu amekuhalalishia. Tabtaghi marlata azwajik, yani waharamisha ulichohalalishiwa kwa lengo la kutaka kuwaridhisha wake zako. Kwa nini wafanye hivyo? Hii ni itab, lakini itab manil muatib wa manil muatab. Hapa ndio pale tunaposema Qur'ani yote yatuonyesha ni nani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma Qur'ani uangalie Qur'ani ambayo inatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikija kwa Mtume katika masaili fulani ya lawama au nini, utaiona uslubi yataghayyar, lianna almukhatab fawqa aljami' wa fawqa alkull. Ndio pale unaposoma afa Allahu ank katika suratu Tauba, afa Allahu ank, Mungu ashakusamehe. Kuna kadhia atakakulaumiwa, lakini baada ya kuambiwa ushasamehewa. Sasa na wewe kama una jambo uambiwe ushasamehewa, utasema, si ndio? Lakini kama hujui utasamehewa, pengine yale maneno yako itakuwa ndio sababu ya kuzidisha matatizo, itakuwa zungumza kwa hadhari, mingine wayaficha, mingine wayabana. Lakini Mtume ambiwa afa Allahu anka, Mungu ashakusamehe. Lima adhinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama alkadhibin. Soma aya kama hizo, angalia Qur'ani, sura ambayo kwamba labda sote hapa tumehifadhi, abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wama yudrik, wama yudrik. Angalia hapo, abasa, man al-fa'il, man al-abis, huyo alokuta uso ni nani? Hakutajwa wala hakuambiwa abasta. Watawalla, man al-mutawalli, ni nani? Abasa, man al-abis, watawalla, man al-mutawalli, an jaahu al-a'ma. Lakini mbele tu wama yudrika. Alkhitabu hadha yarji ila man? Wama yudrika. Angalia Qur'ani, angalia, mwangalie Mtume ndani ya Qur'ani, hakuambiwa abasta watawallaita, abasa watawalla, lakini mbele dhamiri imekuja wazi, wama yudrika. Utafahamu kwamba kumbe al-abis huna ni Rasulullah wal mutawalli ni Rasulullah. Angalia sasa uslub, adab. Adab ni kitu kikubwa sana. Mola atuonyesha kwamba tuwe na adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ami yake Al-Abbas bin Abdul Muttalib alipoulizwa siku moja, wewe na Mtume ni nani mkubwa? Wewe na Mtume mkubwa ni nani? Jawabu walisema, an-nabiyyu a'zamu minni wa ana asannu, an-nabiyyu akbaru minni wa ana asannu minhu. Mtume ni mkubwa kuliko mimi, lakini mimi nina miaka nyingi kumshinda yeye. Unzur ila hadha al-adab, al-adab al-abbasi. An-nabiyyu akbaru minni wa ana asannu minhu. Sisi leo tuna lugha. Lao waulizwa wewe na Daktari Mbaraka mkubwa na nsala, la ule nilimshika mkono kijana mdogo ule. Yani hata lugha sisi hatuangalii wazungumza na nani, wamzungumzia nani. Angalia lugha hizo. An-nabiyyu akbaru minni wa ana asannu minhu. Sisi hatumuheshimu mtu hata akiwa na elimu kiasi gani, lakini akiwa na senti heshima sote tutaweka. Akiwa na elimu hakuna. Daktari Mbaraka kijana cha jana ule, mimi ule katika wanangu labda namba 3 ule, ampata wapi ule mimi? Hutumii lugha, huangalii adab fil khitab na ni kitu muhimu sana. Ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini waharamisha? Kama tulivyosema wengine, uharamu huu ilikuwa ni ile imtina kwamba atajizuilia na kumkurubia suria wake yule Maria al-Qibtiyya ambaye ni halali. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Milkul yamin ni halali yako, lakini ujue milkul yamin mpaka kwamba ni halali yako, au lugha za kikwetu kija kazi mpaka kuwa ni halali yako. Huwa ni vipi? Ni vipi? Ni masala takiwa tuiangalie alfiqhu alislami ili tuelewe masala kama haya. Tabtaghi, yani wafanya hilo lofanya kuharamisha kile ambacho kwamba Mungu amekuhalalishia. Kwa hiyo suala au kadhia Maria al-Qibtiyya ni ya kwanza wanaotaja ulama wa tafsir. Kadhia nyingine ni qadhiya shurbi al-asal. Kadhia ya Mtume kuna asali. Siku moja Mtume aliingia kwa ihda azwajihi Riwaya zimetaja ni Zainab bintu Jahsh. Zainab bintu Jahsh ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ummahati almu'minin, bali alikuwa yeye ni ibnu ammati Rasulillah, ni bintu ammati Rasulillah, ni binti ya shangazi yake Mtume Zainab binti Jahsh. Mtume aliingia, ikawa yule ameletewa tunu ni baadhi ya watu wake asali, akaingia na Mtume alikuwa baada al-asri, akimaliza al-asri hupenda kuingia katika nyumba za wake zake. Wale wake wengine kwa ule wivu wakajua pale kuna kitu Mtume akipenda na ule ameletewa zawadi. Sasa wakapangana wanawake. Tuangalie ni kadhaya hizo, na pia tusione matatizo ya wanawake mpaka wawe ni wawili na watatu. Hata mmoja aweza akakutingisha, mmoja tu aweza akakupeleka mbio mpaka ikawa ufanye hesabu barabarani wewe. Mmoja naita kwa ngapi, hii naita kwa ngapi, mmoja tu ukafanya hesabu katikati ya barabara, huangalie daladala, huangalie matatu, huangalie nini, wewe uko kwenye hesabu tu, mmoja anavyokupeleka mbio. Taban ni zaidi taban, lakini usione kwamba mmoja ndio umesalimika, la, kwa dereva mzuri. Wale wanawake wasema Mtume ameingia pale na akachelewa Mtume, na wakajua lilomchelewesha, kuna asali pale na apenda asali Mtume. Wakafundiana wale wanawake, akitoka pale akija kwako, mwambie ya Rasulullah, akalta maghafir. Maghafir wasema ni sampuli ya chakula ambacho kwamba ladha yake ni nzuri tamu, lakini harufu yake, kuna vitu vingine ni tamu lakini kisha harufu yake yambutu bil Hijaz. Sasa alipotoka pale akiingia nyumba hii ya Rasulullah, akalta maghafir. Mtume la, ma sharibtu illa asala. Vipi? Na maghafiri harufu yake si mzuri. Mtume hapendi kusikika na harufu isiyokuwa mzuri, kinyume chetu sisi wengi. Akiingia nyumba nyingine akaona huambiwa lile lile. Vipi tena haya mambo? Washapangana wanawake. Ndio nakwambia nyumba ingelikuwa kuna nyumba ya kupata usalama, ingelikuwa ni nyumba ya Mtume, sio yangu na yako. Sio yangu na yako. Siku moja nakumbuka zaidi ya miaka 20 au 25 tulikuwa Tanga barabara 10 pale. Mufti wa Tanzania Sheikh Hamed bin Juma bin Hamed, na alikuwa mwanachuoni huyu bikulli ma yahmilu al-lafdhu min ma'na. Sheikh Hamed bin Juma bin Hamed al-Buhri. Al-Buhri, nasikitika wengi tumezoea Al-Buhri kwa he, lakini mimi nimefuatilia katika vitabu vya tarikh ni Al-Buhri bilha la bilha, pamoja na kuwa tumezoea kwa he wengi Tanzania ukienda wote Sheikh Hamed Al-Buhri kwa he, lakini kitarikhi nimefuatilia na kuona katika vitabu vya tarikh kabila hili ni kwa he, sio kwa he, ni Al-Buhri sio Al-Buhri bilha. Basi Sheikh Hamed bin Juma bin Hamed tukahudhuria darasa lake pale Masjid al-Jami Tanga pale barabara 10. Basi alizungumza neno silisahau maisha, asema waweza ukamuona shekhe ametoka nje barabarani na juba lake shekhe na kilemba chake, sio mimi lakini mmevaa juba, mimi kujifananisha tu, sio kwamba labda ni shekhe, tufahamiane vizuri. Shekhe bikulli ma yahmilu lafdhu min maana, sisi ni tashabuh na hao mashekhe, lakini ukamwona shekhe amevaa juba lake, shekhe amepiga kilemba chake barabarani apita kule, anamuona ya shekhe. Na heshima za zamani zilizokuwa kwako sio leo, heshima za zamani. Shekhe yule yule anaoheshimiwa barabara nzima, Sheikh Ahmed atuambia akifika nyumbani ufanye hivi, kwenda nawe huko. Shekhe huyo ameingia nyumbani, kwenda nawe, kwani mimi mwanafunzi wako? Kweli ufanywa, unafahamu hivyo? Kweli yafanywa hayo. Ule barabara nzima ameheshimiwa, kula alomuona amesimama, shekhe apita. Akifika nyumbani ufanywa kama kijana tu, kwenda nawe, kwani mimi mwanafunzi wako? Shekhe na kimya yule shekhe mwenyewe kimya, unyamaza, afanywe afurukuti. Hizi ndizo nyumba namna zilio, umeelewa? Nyumba ziko namna hiyo. Mashekhe na hulalubu kweli kweli na majumba. Akasoma aya zote akamaliza, akasoma hadithi zote za Mtume akamaliza. Ambiwa hakuna hadithi, ni yeo tu na ni yeo tu, ngoja basi. Bali saa nyingine uzungumza maneno labda Mungu wasamehe wale wanawake, kama ule Mtume aliyotuelezea akhta min shiddati alfarah Pengine tuseme akhtana min shiddati alghadab, lakini sasa kwamba kwenda na kiaya chako, kiaya changu, wamtolea aya kwamba kwenda na kiaya changu tena, basi tutasema akhtana min shiddati alghadab. Sababu tuna nini? Tuna kiasi, si ndio? Kule akhtaa min shiddati alfarah, na yule pia aliyozungumza alikuwa ni ukafiri. Si alipomwona ngamia alisema nini? Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, wewe ni mja wangu, mimi ni Mola wako. Aliotuambia amekosa kwa wingi furaha sio yule mwenyewe, ni mtumi. Kwa hiyo saa nyingine na wanawake pia tusiotie kwenye ukafiri. Ukafiri, akhtana min shiddati alghadab, hasira zimemfanya mpaka aseme kwenda na kiaya chako hapa. Hakuna kiaya bwana, aya ni aya tu. Lakini kwa hasira zingine na wivu ule mwanamke umempanda, atakwambia namna hiyo. Shekhi, wewe umemtolea aya, mtaje na tafsiri ya Qurtubi, Ibn Jarir, Tabari, kwamba kwenda na kiaya chako, kwenda zako kuna kiaya chako. Utafanya nini sasa? Aya shakwambia kiaya tena, kwenda zako. Haya mambo huwa ndani ya majumba. Msione kwamba labda sisi na ushehe wetu na walimu wetu ndani ya majumba tuna usalama. Saa nyingine tutasukwa sukwa kweli kweli na tukasukika. Kimya ukanyamaza, kimya kabisa ukanyamaza. Ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi marlata azwajik wallah, watafuta marlata azwajik, kuridhisha wake zako. Neno la azwaj kama tunavyozungumza mara nyingi ni jamu ya zaujun, na Qur'ani haikutumia zaujat hata mahala pamoja. Ya ayuha nabiyu qul li azwajik, na azwaji ni jamu ya zauji. Wengine saa nyingine ukwambia ni uzuri mwanamume mwanamke kutumia zauji ile katika mirathi, lakini mbona tukaenda kwenye Qur'ani pia katika mirathi imekuja hivyo hivyo? Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna waladun fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu. Ala kulli hal, walakum nisfu ma taraka azwajukum, haikuja walakum nisfu ma taraka zawjatukum, ma taraka azwajukum, azwajukum. Kwa hiyo hata katika Qur'ani imekuja hivyo pia. Hapa wanaozungumziwa ni wanawake, wanaume kuwarithi wake zao. Walakum, muna nyinyi wanaume, nisfu ma taraka azwajukum, wa kile walichoacha wake zenu, illam yakun lahunna walad. Sasa angalia Qur'ani imetumia namna hiyo, qul li azwajik kwa jamii. Qur'ani imetumia wa aslahna lahu zawjahu mufradan zawj. Hii ni lugha ya Qur'ani. Tabtaghi marlat azwajik wallahu ghafurur rahim. Naona wakati umekoma. Mwenyezi Mungu ni Ghafur na ni Rahim. Kikomo cha aya mwisho lazima kifungamane na mwanzo. Kama sura iliyokoma na nyingine inayoanza, ile inayoanza kuna alaka na ile iliyokoma. Haya ni masala katika ulumu al-Quran, na wanazuoni katika tafasiri wayafahamisha. Alaqatu hadhihi al-aya bima qablaha, alaqatu hadhihi as-sura bima qablaha, wa hakadha. Sasa na aya zinapokoma, kile kikomo kina alaka na ile bidaya. Ndio kile kisa ambacho cha ule bwana mmoja, tukimalizia maneno yetu, alisoma ile aya katika suratul Maida, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu ghafurur rahim. Alisoma hivyo. Aya haiko hivyo, lakini yeye alisoma hivyo. Kana fi janibihi a'rabi, ubavuni kwake kulikuwa na mbedui. Kagonga ile mbedui, yule bwana akashtuka. A'id al-aya, mwambia soma tena. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu ghafurur rahim. Ule akamwambia, akamuuliza, hadha kalam min, maneno nani haya? Kama hadha kalamu Allah. Mbedui akamwambia la, laisa hadha min kalami Allah, haya sio maneno ya Mungu. Sheikh yule akafikiria, akawaza, Akahisi kwamba ilikuwa nimeghafilika, akairudia aya, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Ile mbedi wakati kisha naam, hadha kalamullah. Ule akamuuliza hal anta tahfadhu alquran, wewe ni hafidh? Akamwambia la. Ulijuaje mmekosa? Akamwambia lianna an-nihaya tatanafa ma'a albidaya, sababu huo mkomo namna ulivyokoma hawendi sambamba na mwanzo namna ulivyoanza. Haya tutabainisha kesho. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Doktor baka iko ruhusa. Haya.
Jazakumullah khair fadilat alhabib.
Wa iyyakum wa iyyakum wa iyyakum.
Katika aya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa ibara hii inatupa ruksa pengine sisi kujiharamishia baadhi ya mambo, na kama ilivyokuja katika Qur'ani pia, kullu ta'amin kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsihi.
Naam.
Je, tunaweza tukafungamanisha aya hii na iktidaa yetu na Mtume Muhammad vipi?
Shukran jazilan Sheikh Mahmud. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana fi surat Al-Ahzab. Na suala likaja kwamba kullu at-ta'ami, madha kana qabla dhalik? Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Taura, aya fi surat Al Imran. Tayib, kwanza hapa kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu. Faman huwa Israilu alladhi harram? Ndani ya Qur'ani kuna Bani Israil na kuna Israil. Israil imekuja mara mbili tu ndani ya Qur'ani. Israil imekuja mara mbili tu katika Qur'ani yote. Bani Israil imekuja karibu akthara min 40 mara. Bani Israil. Sasa kuna Bani Israil na kuna Israil. Israil, aya hii tuliosomewa, kullu ta'ami kana hillan li Bani Israil. Hapa kumekuja Bani illa ma harrama Israilu. Hapa kuna Bani Israil na kuna Israil. Tuelewe Israeli ni nani. Tukishamwelewa Israil hatuna haja na Bani tuelewe, tutakuwa tushaelewa tu. Hapa imekuja Israil, na kama nilivyosema ndani ya Qur'an imekuja mara mbili. Mahala patatu, mahala pa pili ilipokuja Israil bila Bani katika sura Taha, ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahim wa Israil wa mimman hadaina wajtabaina. Kwa hiyo Israil imekuja mara mbili tu ndani ya Qur'ani. Sasa ni nani Israil? Ya bani Israil, enyi vijana wa Israil. Israili ni nani? Ulama tafsiri watuambia Israil Sayyiduna Yaqub. Sayyiduna Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, huyu ndio Israil. Ikiwa ni yeye, tutarudi kwenye ile qaida, shari'atu man qablana shari'atu lana idha lam tunsakh. Yaqubu ni huko, hakuwa ni wa Qur'ani yeye. Hii tunaozungumzia ni masala ya Qur'ani. Sasa shari'atu man qablana, wanazuoni watuambia sheria ya waliokuwa kabla yetu na kwetu itakuwa ni sheria kama haikufutwa. Kama imefutwa haiwezi kuwa ni sheria kwetu. Kisha na suala hili kwamba amelifanya Mtume sallallahu alayhi wasallama, je, na sisi twaweza? Tuelewe kwamba kuna mambo ni katika khasais nabawiyya. Kuna babul khasais na ulama wameandika al-khasais al-kubra akiwemo al-Imam Suyuti. Haya ndio lazima tuyaangalie. Mtume ni uswa, lakini kuna mingine si uswa. Mimi siwezi kuoa wake tisa. Nikiulizwa, Mtume bwana alioa wake tisa, laqad kana lakum fi rasulillah, wala si wake tisa. Mtume alikufa na wake tisa, lakini alioa zaidi ya tisa. Sasa mimi siwezi mathalan kuoa na wake 11. Nikiulizwa laqad, hapana, kuna mambo ni khasais nabawiyya.
Ni mambo fulani, ni khasaisi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna mahala katika Suratul Ahzab kuna aya imekuja mpaka ikamwambia Mtume khalisatan laka min dunil mu'minin, hii ni ofa yako peke yako, hii special kwa wewe tu, khalisatan laka. Sasa kuna mambo ni khalisatan lahu sallallahu alayhi wasallama min dunil mu'minin. Kwa hiyo itabakia ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, na kama kuna ziada yoyote Daktari Mbaraka yuko hapa ataishiria inshallah. Nafikiri tutaonana kesho insha Allahu taala. Kama ni sawa, mzidi kutuombea Mungu na tufurahi kuwa na nyinyi, na kama ni ya makosa pia mtutanabahishe, ili iwe zawadi yetu siku zote kwa watu kama nyinyi ni mazuri, ni ya sawa, si makosa wala si mabaya. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Mashaallah, ni lulu na johari, faida kubwa kubwa ambazo kwamba tunazipata kutoka kwako Fadhilatul Ustadh. Mwenyezi Mungu akupe umri na afya, zidi kukufungua, kukikunjua kifua chako, umma uzidi kustafidi kutokana na elimu yako. Alhamdulillah, tumekuwa naye kwa siku ya pili ustadh, inshallah kesho tutakuwa naye tena biidhnillah, tukiendelea kustafidi zaidi na zaidi katika somo hili la tafsir inshallah. Mpaka hapo tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe siha na afya, na tumuomba tuhitimishie kwa dua inshallah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم بارك لنا في أولادنا، اللهم بارك لنا في أزواجنا، اللهم بارك لنا في أعمالنا، اللهم بارك لنا في أعمارنا، وبارك لنا في أيامنا، وبارك لنا في ليالينا، وبارك لنا في منازلنا، وبارك لنا فيما أعطيتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.